Karibu katika video yetu ya matengenezo ya vitu tofauti tofauti. Leo tunakuletea matengenezo ya radio. Radio yenyewe ni hii hapa, lakini inaonekana imeshachoka, imeandikwa Pioneer. Mwenyewe anasema radio inawaka lakini haitoi sauti. Ngoja tuhakiki. Speaker. Weka speaker. Tunawasha tuone inawaka lakini haitoi sauti. Oh, ndugu mtazamaji, hata display haiwaki, inaonyesha tu standby. Ndio tatizo la wateja, anakuambia radio inawaka, kumbe ni standby. Okay, let us open it. Watu ifungue. Oh my God, radio yenyewe ina nati chache mno yani. Kama hii ni mamba hii. Lakini si kazi yetu, ni kutengeneza tu. Hata kama ikiwa ni mamba, sisi kazi yetu ni kutengeneza tu. Tuangalie what's wrong with this. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata updates zetu. Kutengeneza vitu tofauti tofauti, radio, TV, nini. Na tutakuwa tukitoa maelekezo kwa wale wafuatiliaji wa channel yetu Haruna Mujahidi. Na tunapatikana Mwanga, maeneo ya Urusi, Urusi Mwanga, Kigoma, yani Kigoma mjini, barabara kubwa. Kuna sehemu inaitwa Urusi, huwa kuna wanasiasa siasa wa Chadema. Toka lile jengo la Urusi, kama unashuka mjini Urusi pale, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, ukiulizia fundi Haruna umenipata. Okay, tunaangalia sasa kwa nini display haiwaki. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, hizi display standby huwashwa na kuna ka transformer humu, ka transformer kadogo ambako ni hako kako kwa ndani kale kale pale ndo huwashwa na kanaiwasha display akapa ndo kanawasha display hako ka transformer, lakini kanawasha standby, na kiwasha standby ukiruhusu uikaruhusu ka transformer kanaleta voltage kwenye hizi nyaya hizi zinaingia kwenye transformer kubwa, ndo display inawaka. Kwa hiyo inabidi tuendelee kufuatilia inakuweje. Samahani kwa usumbufu, sina kameramani, niko mimi mwenyewe. Sasa tunaangalia moto kwenye transformer hii unafika. Angalia voltage kwenye transformer hii zinafika. Voltage kama unavyoona ni sifuri. Tunawasha sasa tuone voltage zinafika. Ilikuwa 236, kwa hiyo voltage zinafika, ila transformer haitoi moto kuleta kwenye display. Sasa cha kufanya hapa ni kukagua transformer ni nzima au ni mbovu.
Tunapima transformer sasa. Baada ya kugundua kwamba voltage zinafika, tunapima transformer sasa. Hapa ukipima transformer kupitia njia ya diode au njia ya ohms, inatakiwa huku isome. Sasa haisomi, inaonekana moto kwenye transformer haufiki. Tunakuja tunapima fuse. Fuse ya kwanza ni nzima inayoleta moto huku. Fuse ya pili, ndugu mtazamaji, inaonekana fuse ya pili ni mbovu. Fuse ya pili ni mbovu, ndio maana haipimi. Fuse ya kwanza, angalia mita. Fuse ya kwanza inapima, inaonyesha ni nzima. Fuse ya pili ni mbovu. Utaka kusikia kwa umakini, unaweka kwenye sound. Fuse ya kwanza hiyo unaisikia. Fuse ya pili hamna kitu. Sasa ndugu mtazamaji, ili kupata vipimo vizuri, kama tatizo ni fuse au ni transformer, kabla ya kuihakiki transformer tunaunga njia hapa, lakini tutatumia balbu ili kuweza kuangalia kama kutakuwa kuna shoti isiweze kuleta madhara. Chidi bonge
Salamu alaikum. Kwema vipi?
shwari. Pole. Tukishaunganisha balbu, tuna return hii kitu kwenye moto. Kama transformer ina short, ili taa litawaka kuonyesha kwamba kuna short.
Walipa kodi wote wanaozalisha kodi ya ongezeko la thamani VAT wanatakiwa kuwasilisha ritani za VAT pamoja na malipo mnamo Oktoba tarehe 20 mwezi wa 9 2016.
Hapa inakuonyesha kwamba transformer ina short,
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA
tunazima. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba transformer ina short. Hapa kuna kitu kimoja we have to check. Check it out. Sasa tuhakiki kama ni transformer kweli, kwa sababu inaweza kuwa tatizo likawa ni kwenye IC za sauti, kama ni STK, kama ni transistor zimeshoti, hata nazo zikishoti huleta vitu kama hivyo. Hapa tuna hakiki kama ni STK au ni IC au ni transformer. Kama shoti ipo kwenye amplifier au ipo kwenye transformer. Tunafuta hii output hii, tunafuta output, tutatoa output hii ili kuhakiki kama shoti ni transformer au ni kwenye amplifier.
Swaiba hapo usafi Swaiba. Ah, Swaiba bana, Swaiba nakuona. Nakuletea Swaiba sasa Swaiba. Nakuletea Swaiba.
Nisha remove hii. Samahani. Shatoa hii hapa. Tunawasha sasa. Hiyo leo nikitaka kuhakiki kama short ipo kwenye transformer au short ipo kwenye transformer au kwenye nini.
Odi.
Karibu.
Anko.
Naam.
Habari ya siku.
Salama kwema.
Eh, kaka.